Naitwa Laxy mnyama kabisa. Wanajua mashabiki siku hizi wameendelea, kwa hiyo wananielewa.
Ukiamua sasa, ukiambiwa uizungumzie Simba kwa kipindi hiki, inakupa raha gani au inakuboa kwa upande gani?
Simba kwanza, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kawaida kwenye timu kubwa. Klabu yetu imefungiwa, imekuwa announced jana kwamba mechi ijayo tunacheza bila mashabiki. Ni kitu cha kawaida. Niwaambie tu labda mashabiki wa Simba kwamba isiwatoe kwenye reli. Ni mfumo wa kawaida katika michezo. Madrid, Barcelona, Bayern, Man U zinafungiwa kuingiza mashabiki, ni vitu vya kawaida. Na kama klabu nimeona wametoa tena tamko jingine kwamba watu wanaendelea kuchanga, na nimeshuhudia, nimeingia kwenye peji ya Simba this time, nimeona kwamba watu wanachanga sana, yani wanajitolea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kama Simba, na this time tunafika finali. Yeah, tunafika finali kwa sababu mpaka sasa hivi robo tushaingia, na Jumapili tunaenda kuongoza kundi. Baadaye hapo tunaenda Mo amefly. Nilikuwa nazungumza naye. Natamani nimpigie video call. Nilikuwa nazungumza.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa hawana imani na timu ya Simba. Wanasema kwamba wakiingia leo wanacheza vizuri, mara leo hawachezi vizuri.
Hao sio Simba.
Unawazungumzia vipi hao?
Timu kubwa lazima ucheze kikubwa. Yaani timu kubwa huwezi kucheza kwamba mpira mwingi afu mimi nikwambie nilikuwa niko Barcelona. Mara mwisho tunafungwa na Chelsea, tulicheza ball possession 87 possession kwa 13, tukala mbili. Kwa hiyo mwisho wa siku sometimes unahitaji tu matokeo, hauhitaji ucheze mpira mwingi. Ndio maana unamuona kocha Fadlu kila mechi ana game plan tofauti, kila mechi kulingana na matokeo, na tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia mtu anasema kwamba Simba haichezi mpira sana, nipe namba. Ukija kuniambia Ahoua anapozesha mpira, achangamke afanyaje, nikitoka nakwambia akimaliza game nakwambia nipe namba za Ahoua. Mwenyewe utachoka. Kwa hiyo mwisho wa siku hii Simba anayeiona kwamba Simba haichezi vizuri ni yule ambaye hajui mpira. Lakini ukienda kwenye madaftari, ukija kiangalia status za Simba utabaki tu mdomo wazi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sasa hivi tunacheza mpira kikubwa. Ndio maana wanaona tunaenda sehemu tunatulia, watu wanashambulia, tunaacha watu wacheze, wanacheza, tunaenda tunafunga, tunarudi na pointi tatu. Hiyo ndio Simba sasa.
Kuna swala la Che Malone hapa. Hivi karibuni Che Malone aliandika kwenye peji yake kwamba ameomba msamaha nini. Unaizungumziaje wewe kama wewe?
Ile Che Malone ni vitu vya kawaida jamani, labda wewe hujacheza mpira.
Unajua kweli anaharibu?
No, ile ni mistake ya kwenye mpira na vile vitu vinatokeaga jamani. Labda kama hujacheza mpira. Che Malone ashafanya vitu vingapi vizuri, ameshaiokoa Simba mara ngapi? Uje kumlaumu kwenye game kama ile. Alafu isitoshe vile vitu vinatokea kwa wachezaji, sio tu Che Malone. Wachezaji kibao wanakosea. Tulikuwa na Manula hapa. Kuna mpira alifungwa na Mbangula kama mnakumbuka, ulipigwa hivi mpaka unauona huo huo ukaja ukaingia golini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa wachezaji mpira na hata kwa mashabiki ambao wanajua mpira, si vitu vya kawaida. Na isitoshe mwenyewe amejiongeza, ameomba msamaha. Tunatakiwa tu tuishie hapo kwamba mchezaji amekosea na ameona kosa lake, ameomba msamaha. This time Simba tunaenjoy maisha bwana, wali nazi nini.
Basi sawa, unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Jumapili wakae kwenye TV, kama una TV njoo nyumbani. Usizulule, utagongwa na magari. Kuanzia Jumamosi usizulule magari mengi mjini, siku hizi kila mtu ana gari. Baki nyumbani, kama una njoo angalia TV nyumbani.
Kombe mnachukua kombe?
Simba. Sasa kama nafika finali nimefuata nini tena? Yaani kombe ni utaratibu. Sasa hivi Simba tulipofika kombe ni utaratibu. Kwa sababu nikiangalia kina Mamelodi Al Ahly huko anakoenda sio kina nani hawa. Tuzungumzie timu.
Tukirudi kwenye ligi, je, kombe vipi? Kwa upande wa Simba.
Naongoza ligi, nimekaa kileleni mpaka sasa hivi na sweti tena naanza kutembea na makoti muda wote.
Wewe kombe litakuwa kwa Simba.
Lazima libaki ndugu yangu, niko pale juu nishachoka. Hakuna klabu ambayo imewahi kukaa kileleni miezi mitatu tangu dunia iumbwe. Sisi tuko tangu mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3 tarehe 15. Tumechoka, watu badilishie mtu aje kukaa. Tumemisi misi kijoto joto kidogo.
Unazungumzaje kwanza hizi tuzo?
Mimi nashukuru Mungu na binafsi nilikuwa nazisubiri sana na nilikuwa natamani kwa sababu mara nyingi tumezoea tuzo zinatoka za waimbaji na sometimes wa bongo movie, comedian, tulikuwa kama tumesahaulika fulani, lakini tumejaribu kuongea ongea na wao wenyewe kama bodi ya filamu imekaa imeangalia imeona kwamba kuna uhitaji wa sisi kuwekewa tuzo. Sasa nafikiri ndio wakati wetu umefika na nimefurahi sana na nawapongeza sana kwa sababu sio watu wakubwa. Bi mkubwa Mama Samia anaupiga mwingi kwa sababu before sikuona hii kitu. Sasa naona mama amekaa katika nafasi nzuri na tumpongeze kufikia hii stage kukumbukwa kama na sisi. Yaani inatupushi kwa namna moja au nyingine kwa sababu tunaona sasa kumbe sasa hivi unatakiwa uweke content kweli ili watu wafurahi ili uje kupata vitu kama hivi. Vimekuja kutupa motisha kwa kweli.
Utashiriki?
Ndio maana niko hapa. Sio nitashiriki, nitachukua, niulize nitachukua ngapi?
Sawa. Unachekesha, una kile kipengele chako cha habari
Yes. Taarifa za mchongo unazitaka wewe, zipo
taarifa za mchongo. Nazitaka zile. Hem, tupe zile idea wago na zinakuwa. Maana sasa tu mpira ukisha tayari unakuwa umeshaziandaa au inakuwaje?
zile. Sometimes unakopo ukijua tu mechi fulani na mechi fulani, mtu fulani na mtu fulani anacheza, unakuwa tayari content zinakuja kichwani. Lakini unasubiri tu matokeo pale, ashinde au afungwe. Na sometimes inatokea kwamba unaandaa kabisa matokeo yako kwamba hii hapa ya kufungwa, hii hapa ya kushinda, hii hapa ya kudraw. Sasa Sometimes inatokea kwamba hivyo ulivyoviandaa utakuta baada ya hiyo mchezo kuna content kubwa zaidi ya hivyo ulivyoviandaa. Kwa hiyo unafuta zote, unaenda unaanza upya, unatoa kitu kizuri.